Tanzania tumeweza kulifanya jambo hili kwa amani. Wanaotuchokonoa vizuri wakawa na adabu kidogo. Hii nchi ni nchi huru. Tumeshirikisha watu, tumekaa nao, tumezungumza, tumekubaliana na tunawapa maisha bora kuliko walikotoka.
Hapa nipo katika kijiji cha Msomera kilichopo katika wilaya Handeni mkoani Tanga, ambapo Waziri wa Habari na Mawasiliano Mheshimiwa Nape Nnauye amezindua mnara wa mawasiliano katika kijiji cha Msomera kilichopo katika wilaya Handeni mkoani Tanga, katika kutimiza azma yake ya kuhakikisha eneo hili linakuwa na mawasiliano thabiti.
Wananchi kupitia serikali wana hisa. Kwa hiyo hii kampuni ni ya Watanzania kwa sababu kuna hisa za Watanzania ndani ya kampuni hii. Kwa hiyo mnatumia kampuni yenu wenyewe. Ndio maana ni muhimu kuiunga mkono. Ninawashukuru sana Airtel, sana, kwa niaba ya serikali nzima, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na viongozi, lakini kwa niaba ya wizara yangu. Maana nafikiria kama msingeamua kuja Airtel hapa, shughuli kidogo ingekuwa kubwa. Maanake wenzetu wa TTCL mpaka wamalize kujenga mnara, wametuahidi watamaliza mwisho wa mwezi huu, mwenyekiti, na mambo yatakwenda vizuri. Lakini katika kipindi hichi cha hapa katikati, manake huduma isingekuwepo. Kwa hiyo wenzetu wa Airtel wameamua, wameleta mnara. Hata namna ulivyokuja, namna ulivyosafirishwa, namna ulivyofungwa imeonyesha uzalendo mkubwa. Airtel tunawashukuru sana.
Kama unavyofahamu, Airtel ilikuwa ni mmoja kati ya wadau ambao walipata maelekezo awali kabisa kwamba eneo hili lina matatizo ya mawasiliano, na tuliitikia wito huo, na tunamshukuru mkuu wa wilaya, tulifanya naye kazi kwa karibu sana kuhakikisha kwamba mnara wa emergency au wa tahadhari unafikishwa katika eneo hili kuweza kuwapatia wakazi wa eneo hili mawasiliano. Labda tu niseme kwamba nia na madhumuni ni kuhakikisha kwamba mawasiliano yanawafikia Watanzania wote, na pale tunapopata nafasi kama hizi, basi tunaona kwamba ni fahari kwetu kuhakikisha kwamba tunaunga juhudi za serikali, kwani katika kuleta mawasiliano katika eneo hili tumeweza kuleta pia huduma mbalimbali kama zile huduma za kifedha. Nafikiri umeona katika wakazi ambao wameweza kupata nafasi za kujiajiri kwa kupitia huduma zetu ambazo tunazitoa. Na hii huduma ambazo watu wanaweza kujiajiri ni sio tu ambazo zinatumika katika kutuma na kupokea pesa, lakini vile vile kuuza line na kusajili line. Kwa hiyo tunajivunia kwamba tumeweza kutoa na tumeweza kuwa sehemu ya kuleta chachu, kuweka mazingira mazuri ambayo watu wa Msomera wameweza kujiajiri. Na sisi tunachokiona ni kwamba tutaendelea kuiunga serikali mkono kuhakikisha kwamba huduma hizi basi zinakuwa ni za uhakika na vile vile zinakuwa ni salama.
Akizindua mnara huu, Waziri Nape amesema ya kwamba serikali imejipanga kutatua changamoto mbalimbali zilizopo katika kijiji hiki pamoja na kushirikiana na wazawa wa eneo hili na hatimaye waishi kwa amani.
Tutathamini na kuzingatia ushauri wa wazawa, watu walioko kwenye maeneo husika. Hatutatumia nguvu kuwalazimisha wazawa, tutatumia ushawishi. Kama ambavyo mmekubali, mmetoa maeneo yenu, hivyo hivyo hakuna sababu ya kugombana. Tutaendelea kuzungumza mpaka tufikie mahali kila mmoja akae kwa amani yake. Kwa hiyo mwenyekiti, ni kuombe uhakikishie wenzako, uhakikishie wananchi wako kwamba madogo madogo yaliyopo yanazungumzika. Tutakaa mezani, tutashauriana na wenzetu. Serikali ni moja. Mambo ya ardhi, mambo hayo ya hati, si mambo ya vitu gani, yote tutayashughulikia.
Saitoti Steven Zeloti ni mkurugenzi wa halmashauri ya Handeni Vijijini. Yeye anaelezea hali halisi ilivyo katika kijiji hiki cha Msomera.
Tulipata changamoto kwenye haya makazi mapya. Kama utavyoweza kuona Mheshimiwa Waziri, kuna baadhi ya nyumba zina namba. Nyumba zote ambazo zimewekwa hapa zina namba. Zile namba ziliwekwa na wenzetu wa Ngorongoro, lakini sisi kama halmashauri tumezitumia kwenye zoezi hili la anwani za makazi. Tulikuwa tunasubiri na tunashirikiana kwa ukaribu sana na TARURA wamalize kuchonga hizi barabara ili tuweze kuzisajili kwenye mfumo wa NAPA zote, kwa sababu kuna nyumba nyingine zinakuja 500, 400 zinazojengwa sasa hivi na zote zinajengwa katika eneo hili. Kwa hiyo hizi barabara zitapokuwa zimekamilika tutazisajili ili tuweze kuweka Zile namba kama tulivyoelekezwa na wizara yako. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi nitoe commitment ya halmashauri yetu. Pale tutapomaliza usajili wa hizi barabara tutaanza kuzisajili nyumba hizi mpya. Tulikuwa tunawasubiri wenzetu wa Ngorongoro na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu ameweza kufika salama. Zoezi la wa kuwaingiza kwenye mfumo sasa hivi wanapa tunaendelea nalo, na Mungu akipenda, Mheshimiwa Waziri, ndani ya kipindi cha siku 2 zijazo hizi nyumba 103 zote zitakuwa zimesajiliwa kwa majina ya wenzetu ambao wamefika sasa hivi.
Nao baadhi ya wakazi wa eneo hili wanaelezea furaha yao baada ya huduma ya mawasiliano kufika katika kijiji hiki.
Kijiji hiki kina wakazi wengi sana ambayo ukijumlisha na population na watu ambayo itaongezeka ndani ya kijiji hiki, itakuwa kwa kweli itakuwa ni mradi mkubwa sana katika kijiji cha Msomera. Kwa hiyo mimi nimshukuru Rais sana, pia nikushukuru na wewe ambaye wewe ni mwenye thamana wa mawasiliano, kwa sababu sisi watu wa Msomera sasa hivi tunasema Msomera kimenoga. Msomera kimenoga. Kwa kiukweli, kwa kweli siwezi kusema mengi sana, ila nasema namshukuru Rais, pia nikushukuru na wewe binafsi ambaye wewe ni mwenye thamana wa habari na mawasiliano. Tumeshasikia kwamba hata mambo ya kompyuta utatuletea mambo mengi ambayo umetajwa. Naamini kwamba Msomera itakuwa ni Msomera kweli kweli na itakuwa Msomera mfano.
Maisha ya Msomera ni tofauti sana na Ngorongoro. Kwa asilimia kubwa ni tofauti sana, kwa sababu kule Ngorongoro hatuko huru sana wa kufanya vitu, baadhi ya vitu vingine kwa ajili ya kukidhi maisha. Lakini tulipokuja huku tunaweza kufanya kila kitu, kwa sababu cha kwanza kabisa uko huru kufanya kile ambacho unakiweza kukifanya. Kwa mfano hata biashara yako na kutembea popote pale, hamna wanyama wakali. Na vile vile pia tuna mashamba, tumepewa mashamba ya kulima na nyumba pia tumepewa nyumba nzuri za kumudu.
Ni jumla ya wakazi 300 ambao wamenufaika na huduma hii ya mawasiliano, ambapo ilikuwa ni adha yao ya muda mrefu katika kijiji hiki. Kutoka hapa katika kijiji hiki cha Msomera ambapo kipo katika wilaya Handeni mkoani Tanga, Ibrahim Kunoga, Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.